Kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa kwa shughuli za sensa miaka 8 iliyopita humu nchini, baa zote nchini zitasalia kufungwa kwa siku mbili kuanzia Jumamosi saa 11 jioni hadi saa 12 asubuhi.
We start the exercise on Saturday at 6 p.m. We go on to 6 a.m. on Sunday, and we will continue all day until this exercise is completed.
Ni jambo ambalo limeibua hisia tofauti kutoka kwa wananchi, baadhi wakimuunga mkono Waziri Matiang'i na baadhi wakipinga na kulalamikia uamuzi huo.
We are traders, we are not criminals, and they should not criminalize our business.
Wasitoke kwa sababu wako na shughuli za kufanya.
Iwapo watu watakaa ndani, itapatia wale maafisa ambao wanahesabu watu kazi rahisi.
Sisi kama fani wa mpira inafaa tuangalie mpira, na mara nyingi kwetu, kwangu mimi kuangalia mpira peke yangu si vizuri. Nafaa nikae na wenzangu tuangalie mpira tukishabikia wote kwa timu.
Aidha, wamiliki wa baa wanahisi kuwa iwapo biashara nyinginezo bado zitakuwa zikiendelea, basi wenye baa vilevile wanapaswa kuendeleza shughuli zao za kawaida bila kuzuiliwa na yeyote, wakiongeza kuwa wao kama walipa ushuru wataweza kupata hasara kubwa.
They have a good budget of 18 billion Kenya shillings to do the exercise, and probably if you divide it by probably the 45 million Kenyans who are there, it is like 400 shillings per person. Because they have the budget, can they also pay us for those days that we will not trade?
Our country is very interesting. You can hardly do anything without all these threats, going to court and so on and so forth. We are asking you to accommodate this exercise. Surely, even in terms of business, yes, I don't want to be insensitive. You may incur a slight loss. But surely, isn't that a sacrifice worth making for your country?
Hata hivyo, Waziri Matiang'i ameshikilia kuwa uamuzi huu ni wa kuwezesha shughuli ya sensa kufanyika bila tashwishi yoyote.
I know some of our fellow Christians who are in keshas and please, on this particular day, let us shift the prayers to our houses so that we can be counted.
Robi Omondi, K24, saa 1.